Wale wanatumianga madawa, wengine wanakutumianga roho ya kuchanganyikiwa ukifika kazini ili ufutwe kazi. Wengine wanakutumia roho ya kukataliwa na wateja ili usipate kufaulu katika biashara. Utakapotoka mahali hapa, ninakuhakikishia unabeba uwezo, unabeba mamlaka. Utakapokanyaga mahali pale, network yao itazimika. Nasema itazimika. Sema amen. Yaani kwa maana umebeba mamlaka. Mungu alimwambia Joshua, mahali popote utakapokanyanga nimekupatia. Kuanzia leo, pahali unafanya biashara, pahali ambapo unafanya kazi, paone ya kwamba ni territory yako, paone ni mahali ambapo Mungu amekupatia. Sema amen. Hakuna mtu atakuja kukurogea hapo. Hakuna mtu ataleta irizi. Atakapokuja na irizi, irizi yake itachomeka. Sema amen. Sema amen. Wale wanateganga madawa katika milango ya biashara, wale wanateganga madawa, hata wanaweka madawa katika mikono, anakuja anakusalimia, biashara yako inakwama, mambo yote yako yanakwama, inakuwa ukipata pesa yako inakuingia kwa madawa. Siku ya leo katika jina la Yesu, beba uwezo, beba mamlaka ya kutiisha kila network yao itaenda kutii, itaenda kukwama na hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Unajua Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Tena anasema wewe Jeremiah, wewe utakuwa shoka la vita mkononi mwangu. Sema amen. Sema amen. Wakati ambapo mtu amekuja na mairizi, wakati mtu amekuja na uchawi, wakati mtu amekuinulia madhabahu mabaya, ninakuombea katika jina la Yesu, huyo mtu aone akikatwa na shoka. Sema amen. Sema amen. Hawatapata usingizi, hawatapata amani, maana Bwana Mungu anaenda kukutetea kwa jina la Yesu. Praise the Lord. So when you are strong spiritually, you make progress with a lot of ease. Yaani wakati ambapo una nguvu ya kiroho, unakuwa na maendeleo kwa urahisi. Wakati ambapo uko na nguvu ya kiroho, maendeleo kwako hayawezi kuwa shida. Kumbuka ya kwamba wakati wote ambapo mambo yako yameanza kubadilika na yameanza kwenda vizuri, kuna watu wana competition spirit. Wana compete na wewe. Wanasikia tu roho yao inaumia kwa maana umeanza kuendelea vizuri. Ndio Mungu alimwambia Abraham, nitakubariki na kukufanya kuwa baraka, na yeyote atakulaani nitamlaani, na yeyote atakubariki nitamubariki. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba Mungu anataka akupatie hiyo kitu ya kureverse uovu wao, hata bila kujua. Wewe hata hujui kama kuna kitu kinaendelea. Kuna ushuhuda wa dada moja alieleza hapa. Tulikuwa na ibada ya kukanyanga mafuta, na wakati ambapo tulikanyanga yale mafuta, mama yake kule nyumbani, yeye alikanyanga yale mafuta kwa sababu ya mama yake, na nyumba yao walikuwa wanasumbuliwa na mtu aliyekuwa anakuja kupanda vitu kwa shamba lao. Wakati ambapo tuliomba tukakanyanga mafuta, wakati aliondoka, mama yake alimpigia simu akamwambia ati jirani yake amekuja kumwambia ati ameharibu vitu za watu wengine. Akamuuliza vitu gani? Akamwambia nyoka ya fulani yenye anatumianga kuroga watu kwenye hii kijiji, anasema wewe ndio uliiua.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyoka zao zikufe zote katika jina la Yesu. Wale wamefunga nyang'au ikufe katika jina la Yesu. Wale ambao wamekuendea, wamekuwa wakikuja kupanda vitu, hiyo mkono ambayo inatumikanga kupanda madawa katika biashara zako, siku ya leo ndiyo mkono ninaiamurisha ipooze katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu simama kwa miguu yako. Nataka tu mwambie Mungu. Mimi nataka tu umwambie Mungu siku ya leo, ninaomba tu unisamee makosa ya kutoomba na kutosoma neno lako vizuri na kutokuwa na nidhamu ya kuwa katika ibada kwa njia inayofaa. Pale ambapo unaona hauko sawa, mwambie Mungu tena, rejesha kiu ya kuwa katika ibada, ya kusoma neno lako, ya kuomba jinsi inavyofaa katika jina la Yesu Kristo. As open your mouth and talk to God. Umwambie Bwana, katika jina la Yesu ninaomba msamaha. Ninajua ya kwamba sijaomba vile nafaa kuomba. Ninajua sijasoma neno lako kwa jinsi inayofaa katika jina la Yesu. Ninajua ya kwamba sijatii neno lako jinsi inastahili kutii, na naomba kuanzia leo Bwana Yesu kanitie nguvu kwamba siku ya leo Bwana utanisamehe, utaniosha na unitie nguvu katika jina la Yesu Kristo. I shall be prayerful as I'm supposed to be in the name of the Lord. Somebody pray. Mtu aombe katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akutie nguvu. Mwambie Bwana akupatie neema kwa jina la Yesu Kristo. In the name of the Lord. Huwe na neema ya kuomba vile unafaa kuomba. Huwe na neema ya kusoma neno la Bwana vile unastahili kusoma katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote kupata kutii neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtu ambao unastahili tu nyenyekee mbele za Bwana na umwambie Bwana, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha katika jina la Yesu. Fufua roho yangu, nitie nguvu katika jina la Yesu. In the name of the Lord, nitie nguvu katika jina la Yesu, nitie nguvu katika jina la Yesu. In the name of the Lord, nisimame katika pengo nikapate kuomba jinsi nastahili kuomba. In the name of the Lord, nikapate kufanya sehemu yangu kama mwana katika ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo. Baba usika bahala baha rakapola katalaba rakandolo baboza rikaparababa. My Father, my God, kuna watu ambao walikuwa ni waombezi lakini siku ya leo hawana nguvu tena. Ninaomba achilia neema yako. Ninaomba Bwana achilia msaada katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, siku ya leo watie nguvu watu wako, watie nguvu mpya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, that your people may be prayerful the way they should in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakuomba siku ya leo, maana najua ya kwamba una uwezo wa kurejesha mioyo ya watu wako. Ninajua ya kwamba Bwana unaweza ukafufua nafsi zao tena katika jina la Yesu Kristo. Wape neema ya kuomba jinsi iwapasavyo katika jina la Yesu, kama vile Bwana kupumua katika mwili wetu. My Father, my God, naomba Bwana maombi yakawe kama kupumua, ikawe Bwana kawaida katika maisha yao, katika roho zao, katika jina la Yesu. Kila wingu linaozuia maombi, kila wingu linaozuia maombi likapate kuondoka, likapate kuondoka. Kalaba galaba rakaparababa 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 rakaparababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My Father, my God, wapatie neema ya kuomba, wapatie neema ya kuomba Bwana. Ondoa roho ya ungumu, ondoa roho ya ungumu wa maombi katika mioyo yao katika jina la Yesu, ili wakapate kuomba, ili wakapate kufanya yale ambayo wanastahili kufanya katika jina la Yesu. Maana mkono wako uko na uwezo, maana mkono wako uko na nguvu, maana mkono wako unabadilisha katika jina la Yesu Kristo.